Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 24 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 hadi aya 9. Somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya 6 hadi aya ya 11. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi aya ya 17. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi aya ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa ni tafakari ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua msalaba kuwa ni ukombozi wetu. Tukitambua hilo kwamba msalaba ni ukombozi wetu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, msalaba ni ishara ya Mkristo. Kila Mkristo anapaswa kufanya ishara msalaba ili kuweza kutoa ushuhuda wa nguvu na umuhimu wa msalaba. Ndiyo maana tunaalikwa sisi Wakristo wa Katoliki kufanya ishara msalaba kila mara tunaposali. Tunaanza na ishara msalaba na kumaliza na ishara ya msalaba. Na hiyo ndiyo inaonyesha nguvu na ukuu wa Mkristo Mkatoliki. Mpenzi msikilizaji, Yesu aliyatoa maisha yake msalabani, na hapo aliweza kunikomboa mimi na kukomboa wewe pia. Kwa njia hii hamna tena alama ya mateso na aibu yoyote, bali ukombozi ndiyo ulioonekana. Msalaba ni njia ya kwenda kwenye utukufu. Mpenzi msikilizaji, ni changamoto kwa kila Mkristo kuweza kupokea msalaba wa Kristo, msalaba uliotukomboa mimi na wewe, msalaba uliotufanya sisi tuweze kupata heshima ya kuwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ilivyo katika historia ya Kristo, msalaba aliofia Kristo ni kwa njia hii hii akufufuka. Kwa njia hii, mpenzi msikilizaji, akafufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kufufuka kwake, akufufuka tu kwa jina, alifufuka katika ule ukweli uliokuwa umekamilika. Akufufuka katika hali ya kusema uongo kama wale walivyosema askari baada ya Bwana wetu kufufuka. Kumbe kwa kufufuka kwake amefanya msalaba uweze kutukuka. Msalaba huo sasa umekuwa ni ishara ya wazi ya nguvu ya Mungu inayoweza kuokoa maisha yetu. Na hata tukiuangalia msalaba huu mtakatifu unatuonyesha namna gani tunapaswa kuitetea imani yetu na kubeba vyema misalaba yetu. Na ndiyo maana mababa wa kanisa Wanalinganisha msalaba wa Yesu na mti wa uzima katika bustani ya dunia, safina ya Nuhu, zile kuni alizobeba Isaka katika mlima Moria, na ile ngazi ya Yakobo. Wamelinganisha pia na ile fimbo ya Musa na yule nyoka wa shaba. Haya yote katika hali ya juu sana, husishwa sana na fumbo la ukombozi, husishwa na nguvu ya fumbo hili ambalo kwalo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutukomboa. Mpenzi msikilizaji, katika ubatizo kila Mkristo amesulubiwa na Kristo, amekufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Mtakatifu, hata watakatifu wetu siku zote walikuwa ni watakatifu waliobeba misalaba yao bila kujibakiza, bila wasiwasi, bila tatizo lolote. Kumbe tunaalikwa kutambua msalaba huu kuwa ni chanzo cha kila baraka na chanzo cha mafanikio yote kwa waamini ambao ni sisi, yaani mimi na wewe. Msalaba huu uliotukuka unatupa nguvu katika udhaifu, utukufu katika aibu na uzima katika kifo. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyebeba msalaba bila kuchoka wala manunguniko, atuombee kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kutufunulia, aweze kutujalia neema za kutambua msalaba mtakatifu uliotukuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia sikukuu njema ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu, Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.